إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetupatia wasaa kama hii ili kuweza kuzungumza yale ambayo kwamba ni muhimu zaidi katika imani yetu na katika Uislamu wetu. Mazungumzo yetu ya leo itahusu al-ashra al-awakhir min Ramadhan, ile kumi ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal amewafaradhia umma huu, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Allah tabaraka wa taala akaeleza usahala wake katika kule kufunga kwao, ingawa katika hali ya binadamu anaona ni amal miongoni mwa a'mal ashaqa, ni amali nzito kwa kukaa na njaa na pia kutumia kinywaji cha aina yoyote wala kuwa faragha ama matangamano yoyote wa kimwili, na pia kuweza kujizuia na kufanya lolote ambalo kwamba litakalokuwa lilenye kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Katika hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna hayo masiku 10 ya mwisho, ambapo mwezi mzima ni mwezi mtukufu kiasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndiyo imeteremshwa kitabu kitukufu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo maa anna ash-shahra biakmalihi, pamoja na kuwa mwezi mzima ni mwezi wa khair, ni mwezi wa baraka, ni nafahat, ni fursa kwa yule ambaye kwamba anataka kujichumia na kujikusanyia mema lisalihi al-akhira, kwa manufaa ya akhira yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasifu siku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kana sallallahu alayhi wasallam idha dakhalat al-ashr ayqadha ahlahu wa shadda al-mizara, ikiingia tu ile 10 ya mwisho yeye huenda kuamsha watu wake na kisha kuacha kitanda chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiangalia utaona ya kuwa katika mwezi wa Ramadhan masiku mengine yasiyokuwa haya siku 10 ya mwisho, kana yukhlituha bisalatin wa naumin, Mtume alikuwa akikusanya sala pamoja na kulala. Lakini ikifika ile 10, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa halali kabisa. Alikuwa akienda katika nyumba ya Fatima wa Ali radhiyallahu anhuma, yani ala akiwaambia ala taqumani fatusalliyani, je, hamwamki? Kisha ikawa ni mwenye kusali. Wakana yattajihu ila hujurati nisaihi amiran, akienda kwa nyumba ya wake zake wengine akiwa yuwasoma qauluhu ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salat wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Yukariri na kukariri Mtume sallallahu alayhi wasallam aya hii ambayo anasema Mwenyezi Mungu, amrisha watu wako na kisha uwasubirishe wawe ni wenye kusali. Na si kwamba yani sisi ndiyo tunayowaruhusiwa kuwa nyinyi ndio mnaturuzuku, nahnu narzuquk, sisi ndiyo tunayokupa wewe riziki. Hii ndiyo ilikuwa ni fi'li ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na kisha akiwaambia, akifika kwa hiyo nyumba za wake zake akiwaambia, aiqidhu sawahib alhujri, amkeni wenye hizo manyumba. Farubba kasiyatin fi dunya, huenda ikawa aliyevaa duniani ariyatun yauma alqiyama, akawa yuko uchi siku ya Kiyama. Fayahuthu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, anawahimiza na kuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mukikosa kuamka mukawa ni wenye kusali, yani mukashamiri katika ibada na katika sala siku kama hii, mtakuwa uchi siku ya Kiyama. Lidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na masahaba yake walikuwa wakiihuisha masiku haya katika ibada ya kila aina. Na tukiangalia fadhila ya masiku kama haya, ndio usiku wa Lailatul Qadr ambao Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruh. Mwenyezi Mungu asema kuwa Qur'ani mujmalan tumeiteremsha usiku wa Lailatul Qadr, na usiku huu khairun min alfi shahr, usiku wa cheo, ni usiku ambayo kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Kiasi ukiangalia miaka utaona kuwa ni miaka 83 wa bid'ata ashhurin, pamoja na miezi kadhaa, jambo khairi ambalo utakaloweza kufanya, wala siyama as-sala, hasa kusali salatu tahajjud au qiyamul layl, kwa sababu Mtume anasema yani man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban, atakayesimama usiku wa cheo kwa hali ya kuwa ana iman na iwatarajia malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale makosa yake iliyotangulia. Ikhwata almustami'in, katika hizo siku 10 ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yajtahidu fi khatmi alquran, alikuwa akijitahidi zaidi kuweza kuhitimisha Quran, bali ilipofika wakati wake wa mwisho wa kuondoka duniani amehitimisha mara kadhaa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana yatihi Jibril, na Jibril alikuwa akija kwake yeye wakifanya murajaa pamoja ya kuisoma kitabu ya Allah tabaraka wa taala. Tadhakkar ayuha almustami', ewe unayetusikiliza, kumbuka ya kuwa qira'at harfan wahida, kusoma harfu moja ya Qur'an, yani la aqulu alif lam mim harfun, bal alif harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, wal hasanatu inda Allah asharatu amthaliha, na malipo ya jema kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inakunjuliwa mara 10 na kuzidishwa ila 700 ila adhafin kathira. Fakaifa idha stayqadhta, waonaje ukiamka, walhal uko katika sala, wataqra'u kalam Allah, na kisha unasoma maneno ya Allah tabaraka wa taala. Wa kana yukthiru sallallahu alayhi wasallam as-sadaqat, Mtume alikuwa akikithirisha kutoa sadaqa, na alikuwa ni mwenye mkono mkunjufu zaidi kuliko miezi mengine, hasa katika hitimisho ya mwisho ya ashara al-awakhir min Ramadhan. Na katika yale mengine muhimu aliyokuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa min sunnatihi, kana ya'takifu fil masjid, alikuwa akikaa msikitini, yani sio kwa sababu nyingine isipokuwa yukthiru salati wadhikri wa tilawati alquran wa yataqarrabu ila Allah tabaraka wa taala, na akijikurubisha zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anasema kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Asema Mwenyezi Mungu, yani usiku mule na munwe Mpaka itakapowabainikia ile weupe wa alfajiri, mpaka itakapofika wakati wa sala ya alfajiri. Wala tubashiruhunna, wala musitangamane nao wake zenu. Wa antum aakifuna fil masajid, hali ya kuwa muko katika msikiti. Kwa hivyo utakuwa umeacha shughuli zako zote na umelazim, umekaa msikitini. Ma yushghiluka, kile chenye kukushughulisha ni tilawata kitabillah wa dhikrullahi azza wa jal, ni kusoma kitabu ya Mwenyezi Mungu na kumtaja Allah tabaraka wa taala na kuendelea kusali, na kisha utakuwa ni mtu ambaye amejifunga katika taa ya Allah. Mtu wakati yuko kwenye itikaf, la yajuzu an yakhruj, haifai kwake yeye kutoka illa bidharura, isipokuwa kuweko na dharura ambayo kwamba itakayomfanya yeye awe ni mwenye kutoka katika msikiti. Hadhari, hadhari kwa wale ambayo kwamba wako kwenye ghafla na wako katika yani kusahau, hususan kuwa na nishat mwanzo wa Ramadhan, na kisha ikifika hiyo mwisho wa Ramadhan wanaanza kuslek na kurudi nyuma, ambapo kwamba ni wakati Mtume alikuwa akichangamka zaidi katika taa ya Allah tabaraka wa taala. As'alullah alazim rabbal arshil karim atuongoze katika njia ambayo kwamba anayoridhia yeye. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.